Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Noma sana. Bwana, tumzungumzie Kiba kidogo kwa sababu Kiba amekuwa msanii mkubwa sana na amepita kwenye mikono yako, kwa maana ya tunaweza tukasema umembrush pia. Day one ulivyomsikiliza naimba, kitu gani uligundua kwake?
Okay. First time, unajua vitu unavyoniuliza ni vya long time, so I'm trying to reminisce, so sorry kama nakuwa sometimes naona naenda.
Long time. Yes, sawa, sawa, uko sahihi.
By that time nadhani studio tulikuwa tu studio, unaona, alafu kuna tracks ambazo nadhani kama Njiwa tulikuwa tumeshafanya, kuna track ilikuwa inaitwa Njiwa, alafu kulikuwa na ngoma fulani ya Queen Darleen, Wajua Nakupenda, yeah, tulikuwa tumefanya ile pale.
Naijua
So baadaye mimi nikaona kuna kitu, unajua kwamba inatokea time mtu anatakiwa kufanya chorus, unamkuta Alikiba tayari yuko faster na melody.
Melody.
Alafu inatokea mtu tena ana idea anaimba, then ghafla unakuta Alikiba ana melodies, yani alikuwa yuko sharp tayari. Kwa hiyo nikaona huyu mbona kama ame stand out. Kwa hiyo nikajikuta tu tayari tumeongea, nikamuuliza vipi, una tracks za kutosha? Akaniambia wazee, yani usinipime, nimejaa, yani nipo vizuri. Kwa hiyo from then tukaanza tu kazi tu, tukawa tuna record na record na record. Zilivyotimia album, hakuna kitu chochote ambacho kilichotustopisha, yani tuliweza tu kuchukua tu zile tracks zikapelekwa zikafanywa, unajua, promotion, ghafla ikawa big.
Big.
Yeah.
Alisemaje baada ya kuona kwamba unafanya mikono mikali, beats, ngoma kali? Alikupongeza au akasema bwana KGT kwa hichi unachokifanya bwana nemkaa
Okay, kuhusu swala la pongezi nishapongezwa sana. Yani hicho ndo kitu ambacho kinachonifanya mpaka saa hizi mimi nipo kwenye music. Kwa sababu unajua mtu akikuonyesha good side, amekwambia mtu amekupa compliment, alafu mtu pia amekupa credit kwa kitu ambacho unachokifanya, alafu amekubali, anakwambia bwana okay, what you doing is good. Iki bwana fresh. Unajikuta wewe mwenyewe tayari unakuwa na morale ya kufanya kile kitu ambacho what you do best, it's what you keep on doing. Unaona? Mpaka saa hizi yani mimi ni mwanamuziki tu. Yeah. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekuwa na, yani ndio hivyo, tumeshapongezana, nishapewa sana pongezi and I'm grateful for that. Alafu ndo kitu ambacho ndo imenijenga nimekuwa hivi tuseme.
kwa mkubwa?
Yeah. Producer mkubwa, watu wananiita hivyo, producer mkubwa, producer wa Alikiba. I'm good with everything.
Noma sana.
Yeah.
Tunacheza kwa wasanii ambao inawezekana walipita kwako afu wakawa wakubwa pia.
Ndio.
Alikiba alifanya ngoma ambazo zilienda sana, Nakshi hizo kama tulivyosema, Njiwa, Makimuga.
Yes. Ndio. Yeah.
Alikiba utofauti wake na Mondi ambaye pia ulimfanyia ngoma ya Lala Salama.
Yeah.
Utofauti wako na unahisi wanatofautiana nini sana?
Oh, unajua siwezi nikaongelea sana hapo, lakini mimi niko hivi, mimi kama producer I always nikiwa kwenye kiti changu nimekaa kama sijui wewe ulishai kuja studio alafu unakaa kama msanii msanii hivi.
Nishakuja studio kwako muda.
Unaonekana kama msanii msanii hivi.
Mimi siimbi.
Mbona una maswali ambayo yako very critical, complicated. Sikiliza, nikiwa pale kwenye kiti changu pale, mimi simwangalii nani ni nani. Once ukija mimi nasikiliza melody na kusikiliza content zako ambazo ulizokuwa nazo. Kwamba okay, umekuja alafu huyu jamaa what does he have? Kwa hiyo utakuja utaimba tu kidogo kama if something rings in my mind. Yani mimi nakuwa na tone kichwani kwangu, yani nakuwa nasikiliza sana mziki. Yani na usikivu hali ya juu sana. Ndio kitu ambacho kinachonifanya mimi nakaa sana studio.
Mambo anatuliza sana akili.
I don't know, lakini ni mtu nakuwa nakaa sana studio. Nipo studio, I'm very good at what I'm doing. I'm a professional. Nakaaga mle ndani yani. Kwa hiyo utakapokuja msanii mimi nakusikiliza pale pale, nakaa nasikiliza, naona huyu kuna kitu fulani. Kwa hiyo pale ile kitu fulani ambayo niliosikia ni kizuri ambacho kimering kwenye mind yangu, imegusa tones ambazo mimi nazozijua mimi kwenye akili yangu. Kwa hiyo hapo ndo mimi nitapoanza kutengenezea muziki. Ukija ukianza na do ama ukianza na re ama ukianza na mi fa so, hapo hapo ndo mimi naenda na wewe.
Ndio unaanza kucheza naye.
Kwa hiyo siwezi mimi nikaanza sasa kusema kwamba huyu anachokifanya yeye sio muziki, huyu sio muziki. Everything is yani wale wote unaona wanaimba wanafanya muziki. Lakini utofauti unakuja na pale content zako, melodies, I don't know, ufundi ule wanaofanya wanasema ni ufundi ama nini, njonjo.
Njonjo zile.
So alafu sijui mimi by that time tulikuwa tunaangalia hizo. Saa hizi unajua kuna mambo mengi ujue, saa hizi kumefunguka kwenye production.
Production pia.
Hata production ninazozitengeneza mimi saa hizi back na back then they're different. Yani nime advance, kuna vitu ambavyo every day yani nakuwa nabadilika.
Unaona?
Umenijibu kisomi sana hapo.
Yeah.
Alikiba ina kwa story ambazo zipo behind, lakini wewe umecheza nao wote hawa. Ulirekodi Lala Salama, right?
Yeah.
Lala Salama inasemekana kwamba kulikuwa kuna story behind zinasemekana, ila wewe ulirekodi. Lala Salama kwenye ile ngoma kweli aliingia Alikiba au ni story tu ambazo zinatengenezwa na wadau wa muziki labda huko?
Sasa bro, mimi unajua saa hizi kuna kitu ambacho kuna team, masuala ya team.
Kwamba alishai kurekodi Lala Salama.
Sasa mimi sipo huko. Unaona? Sasa singependa kuwa upande huu au upande huu. Mimi ni producer wa Alikiba.
Sasa ulijibu kama producer.
Mimi ni producer wa Okay, mimi ni producer wa Alikiba, lakini back then alikuja Diamond fanya kazi na mimi.
Lijibu kama producer.
Alafu kuna vitu ambavyo tukiwa tunafanya kazi studio it's confidential. Siwezi nikasema kwamba ama sometimes mtu aje aniambie bwana nataka tracks zile audios ambazo walifanya wakina Alikiba, sio walikuwa na rekodi, kuna sauti sauti nazitaka zile. Nende nikazitumie, kuna kitu mimi siwezi kutoa.
Hauwezi, yes.
Siwezi kutoa.
Tatizo hilo.
Yani kuna vitu, unajua ukishakuwa professional ndo shida inakuwa hapo. Yani vitu vingi vitakuangukia wewe. Utaonekana ndo mgombanishi, utaonekana wewe labda kwa nini huyu ulimfanyia hivi alafu huyu mbona umemfanyia hivi? Kwa sababu tayari nishavaa kile cheo cha nini cha professional. Unaona? Kwa hiyo ilitokea complications, I don't know. Lakini mimi kitu nakumbuka nilitoa katika zile tracks, nilitoa, unajua kuna nyimbo, kuna instrumental ambazo zina, yani ni nyimbo ambayo ina back vocal, I mean ni instrumental alafu ina back vocals, alafu kuna kuwaga na vocals peke yake. Hizo ni kama 5 au 4 nadhani zinakuwa nazitoa zile, yani kama mtu amechukua master yake nampa. Lakini ile nyimbo Lala Salama nilikuja nilitoa only 3 versions. Hata instrumental sidhani kama nilitoa kwa sababu alikuwa mwenyewe alikuja alafu he was in a hurry. Kipindi kile album ndio ilikuwa nataka kutoka, nataka kutoa album yake, unaona. Kwa alivyokuja alafu ikatokea complications kama vile akaja kuna vocals ambazo zikaingizwa tena baadaye, unaona. Kwa hiyo mimi nilitoa version 3. Version ambayo haina back vocal, alafu nikatoa na version ambayo ina back vocals, alafu nikatoa na version ambayo mnaisikia nyinyi ambayo ameimba yote Diamond.
Ambaye ameimba yote Diamond.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo yani. Kwa hiyo nikampa zile, mimi nikamwambia oya, hapo utajua nini utakachokifanya, lakini mimi nimekupa everything. Alafu sasa bahati mbaya baada ya mimi kumaliza kufanya kazi na wale jamaa ni kuna watu nilikuwa nimefanya nao kazi alafu katokea tu itilafu. Unajua kipindi hicho bwana, umeme na makompyuta yetu tulikuwa tunatumia ma OS ya zamani nini, unaona. Kwa hiyo ikatokea tu kulikuwa na power surge fulani, ikatingishika kidogo, hard disk ika crash. Everything, I lost everything. Nilipoteza kila kitu. Kwa hiyo ikawa kama yani nilichanganyikiwa kwa kweli.
Lazima
Pale ndo mimi ndo mwanzo sasa kuanza kuyumba. Labda watu wakaanza kusikia mbona KG2 toe nyimbo, kwa sababu mimi ni lose material nyingi ujue. Alafu na kulikuwa na mtu mmoja tu ndo alikuwa anafanya hiyo kazi ya kurecover data.
backup.
Kipindi hicho. Sasa tulikuwa tunajaribu, ananiambia after 3 months ndo nimtafute, nikamkabidhishe hiyo hard disk. Kwa hiyo mimi nilipeleka tu alafu sikuifuatilia tena. Sababu nikajikuta tena nimekuwa busy tena. Kwa sababu baadaye kuna tracks zingine nikawa nimezitoa toa, kwa hiyo nikawa niko busy hivyo.
Ah, okay, ilikulost pia.
Yeah.